Ladies and gentlemen, niko na Amber Rutti. Piga kelele kwa Amber Rutti yake. Wewe we. Hivi karibuni kutoka Makorokocho Studio 1, surprise kubwa, nasema nazungumzia ile kubwa, the big surprise ambayo haijawahi kutokea na historia inaenda kuandikwa. Believe me, historia inaenda kuandikwa soon. So niko na Amber Rutti bana, namsubiria hapa amalize. Bwana. Po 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 po, inakuwaje? Taarifa za mwanzo zilikuwa zinasema kwamba watu wameachana. Mpaka mara ya mwisho tunakutana kwenye kipindi cha Shilawadu Clouds TV, ilikuwa tulishindwa kuwaunganisha. Baada ya pale mlikutana?
Baada ya pale mimi na yeye hatukukutana tena, lakini tuliwasiliana kama mara kadhaa.
Unajua kipindi cha nyuma hapo kama ulinani hivi. Kama ulikuwa kama umekunywa umekula pilipili hivi, yani unaonekana uko kama mshari mshari, lakini sasa hizi unaonekana kama ile umechillax, hata moyo pia umetulia.
Mimi niseme sina nia mbaya kwake na mimi ni mtu mzuri kama ambavyo niliwahi kuwa mtu mzuri kwake, na mimi nakiri kama kuna kosa lolote ambalo nilishawahi kumkosea kwenye maisha yetu tulioishi siku zote. Basi mimi nakiri na nachukua nafasi hii kuomba radhi kwake, anisamee na tufanye aliyowahi kupita yote yameshapita. Mimi nadhani kuna kitu tu kiliingilia kati kwenye maisha yetu. Mimi sikuwa na lengo lolote baya kwake.
Hebu mchumu hapa. Mchumu hapa. Mchumu. Basi nikisini chumu.
Nichumu nikisimwa, basi nichumu nikisimwa, mwa, mwa, basi nichumu nikisimwa, ah nichumu nikisimwa, basi nichumu nikisimwa.
Mama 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 mama.
Yaani sielewi hata nikuulizeje, maana nikifikiria mpaka mwangu unaniuma. Kunizalilisha mimi mwizi, kunikamata mambo ya mapolisi, sijui nini, mimi ni mwizi wako. Yaani ni too much, mwanamke nisiyojitambua, nisiyojielewa. Jamani,
Kisema uangalie kipi nilichowahi kukosea, sidhani kama tunaweza tukajenga. Please pokea msamaha wangu, then ujue mimi nimejifunza kiasi gani.
Hakuna binadamu aliyekamilika. Changamoto zinatokea. Hapo unajua nyinyi mmeoana eh? Siku moja akaniambia bwana, yani pamoja na yote Amber Rutti tatizo ananibamiza kwa watu.
Unabamiza yeye
Wewe unabamiza yani ile kwa unajua na haya mambo msikubali kabisa, yani jamii ndio iwaamulie nyinyi mahusiano yenu.
kivipi?
Unajua nyinyi ndio mnaokutana kule chumbani, si unajua zile nyinyi ndio mnaokutana kwenye nyumba, huyu ana njaa, mnafanya hivi, mnafanya hivi, mmesaidiana hapa, mmesaidiana pale. Mpaka ndo kama hivyo mkapata IST yenu hiyo, mpaka vitu vingine na nini na nini. Hivyo ni mali ambazo tu mmechuma, lakini sio kitu mbele ya mahusiano yenu.
Niahidi kitu, nikikusamehe utafanyaje?
Amber Rutti amemuuliza David kwamba amwambia David aahidi kitu, akimsamea atafanyaje? Sema nyinyi mnapenda mambo ya kuahidiana ahidiana nini?
Maana
Mimi nadhani binafsi siwezi kuwa na kuahidi kitu labda nitakufanyia kitu fulani kikubwa, lakini mimi nitakachoenda kufanya ni kuthibitisha kuwa mimi nimebadilika na sidhani kama inaweza ikajirudia nikafanya kosa kama ambalo limewahi kutendeka before.
nauliza maswali makusudi kwa sababu jamii inaona kama hivi Sudi ametoka zake huku amepoteza muda wake, maana umeona kaja yaani hii mara ya pili tunakutanishwa mimi na Suki na Sudi.
Ndio. Sijapoteza muda mimi mbele yenu. Sijapoteza muda.
Siku ile hivyo hivyo Shilado wametukutanisha yote, wanataka upendo, wanataka tu amani binadamu, ilishindikanika.
Ikashindikana siku ile. Jamani tuliwahi kuwakutanisha hawa ikashindikana. Mimi naomba leo, Mwenyezi Mungu ananisikia kutoka moyoni, nia yangu hawa warudiane.
Naomba niamini,
Sijui itawezekana.
siwezi kurudia makosa na haitojirudia.
Leo mara ya pili kina Sudi wanapambana kwa sababu yetu sisi. Nimekusamehe.
Piga kelele kwa kusamehe yake. Yaani David hata utumii chance kufanya kitu chochote hivi.
Kwanza hata siamini.
Una swali kwa Amber Rutti na David?
Ndiyo,
Swali gani?
ningependa wafanye fasta waende kabla ya Ramadhani kuanza mwezi ujao.
Wakafanya hizo dua eh?
Ndiyo.
Ili kwenye kufuturu
Na mimi nitawapa 200,000 anitafute.
Piga kelele kwa 200,000 yake.
Piga kelele.
Safi. Wewe.
Asante my dear.
Bwana, 200,000 hapa ya stari.
Alafu mweke mbali hapo na simu msije mkajirekodi tena.
Hawa kujirekodi kawaida yao, lakini sema wasivujishe.
Ndio, waweke mbali.
Ah, bye, usiku mwema.
Bwana, hiyo 200,000 hiyo 50 yangu.